PSP Online TV tupo kwa Zanzibar Makeup hapa, tumekuja ndani kuja kuangalia huduma zake zote ambazo anazitoa, na tupo kwa ajili ya kuangalia information nzima inapatikana hapa, huduma yote nzuri, na tupo live ambacho tunachoangalia. Haya, tupo ndani hapa kuja kujua habari shughuli ambazo tunajishughulisha. Tupo Kiembe Samaki, barabara ya kwanza ya poti ya zamani. Tupo na mwenyewe hapa director ambaye tutajuzana mawili matatu kujua mwenendo ambao shughuli ambayo kubwa anajishughulisha pamoja na pirika zake zote kwa jumla.
Kwa majina naitwa Amina Nofal Bakari ama Amy Brown, umaarufu wangu zaidi ni Zanzibar Makeup Artist.
Haya, asante sana, tunashukuru kwa jina lake ambayo wengi wao wamelifahamu hapo na wengi wao walikuwa hawajui. Sasa tujue hapa unajishughulisha na nini na utaratibu wako upo vipi katika ofisi yako?
La kwanza tunachukua oda ya mtu shughuli nzima kama atakuwa anahitaji. Kuhusiana na mambo ya kupamba holi cha kusherehesha mashughulini ni taarabu na mnanda pia. Hivyo pia navyo.
Je, mtu akitaka kuja kujifunza unakuwa na utaratibu gani kwa mwanafunzi mpaka afike O level au hata darasa la saba anaweza kuja tu?
Unajua watoto wa sasa hivi wengi wao wapo tu ambapo wakimaliza kusoma. Kwa hiyo hizi fursa zipo kwa sababu wasiweze kukaa majumbani na wanatakiwa waje ili kuweza kujishughulisha baada ya kumaliza masomo. Ni hivyo.
Okay, tunashukuru sana kwa kupata full information, lakini hata hivyo bado kuna vitu ambavyo wingi wao hamvijui. Nafikiri mkiangalia hapa kuna orodha zaidi ya 3, 4, 5, zaidi ya 12 ambazo zote anafanya. Je, nafikiri atatoa moja hadi moja kujua kitu gani ambacho anachokifanya zaidi kwa wanafunzi wake ambao walikuwepo. Haya, PSP Online TV inataka kujua, naamini kutakuwa na faida pia kutakuwa na changamoto. Kwa hiyo hebu tunaomba kujua changamoto gani ambazo unazipata kupitia katika huduma ambayo unatoa.
Changamoto zipo nyingi sana. Yaani hata kama nitaamua kuzielezea basi hazimalizi, lakini nitazungumzia japo changamoto mbili tatu. Kwanza nataka tuelewe kwamba mimi napokea wanafunzi, lakini wanafunzi hao baadaye huwa dhamana kwangu mimi. Mwanafunzi yule anakuja kwamba hajui kitu, unakaa na kumfahamisha mpaka anao ule uelewa wa kufanya ile kazi, lakini kwa kutaka kumsaidia ili asimame, huwa tunaye yule mwanafunzi, tunakwenda naye mpaka dakika za mwisho na anakaa anasimama vizuri. Lakini kuna watu hawa hutokea, kuna watu ambao wana roho mbaya, mimi nitazungumzia hivyo. Watakuja watawatia maneno wale watoto ambao tunasimama nao na kuwaambia kwamba ondokeni, mmeshajua. Lakini pia hawaelewi pale nyuma wao wale watoto walikuwa hawawataki kwa sababu hawajui. Hicho kitu ambacho kinaniumiza. Na jengine, tuje kwa wazazi. Mzazi ananikabidhi au dada mtu ananikabidhi ndugu yake, mzazi ananikabidhi mwanawe nifanye naye kazi. Lakini baada hapo watoto wetu wa siku hizi kidogo ni watu ambao mpaka ukashikamana nao ni kwamba wewe umepitia mengi juu yake yeye. Lakini mtoto yule yule hutoka kwenda kwa mzazi labda kumwambia mama, labda ticha Emi 1 2 3 4 5 6. Mzazi halichukulii hili swala baada ya kunikabidhi kwamba mwanawe karudi, anatakiwa mimi anitafute aniulizie vipi kuhusu mwanawe, lakini anachukua majukumu ambayo mwenyewe anachukua na kuwa maadui baina ya mimi na mzazi.